Jina la Yesu.
Amen.
Anapiga hadi kichura, angalia. Ndio inamaanisha nini? Unaona? Unajaribisha namna hiyo.
Yes.
Ndio maana yule mama atakiwa atikise sana kichwa hapa. Na useme asante Yesu, asante Yesu. Baba unasemaje? Ngoja peleka mic hapo utasikia. Ndio.
Naona miguu imeachia na hili goti lilikuwa linauma, naona haliumi tena.
Kwa muda gani ilikuwa linauma goti?
Ni muda
Kama miaka mingapi au miezi mingapi?
Ni miaka kama miwili hivi.
Si ungempa Yesu makofi.
Amen.
Leo umeruka ruka kichurachura hapa.
Nilikuwa nashindwa kuruka kichura.
Ndio.
Sasa leo nimejaribu, naona nimeenda bila ku maana nilikuwa najaribu nashindwa kuruka kichurachura.
Ulikuwa hadi unajaribu kabisa.
Ndio, nilikuwa najaribu kufanya mazoezi, walikuwa wanasema nifanye mazoezi.
Hospitali wanakuambia ufanye mazoezi.
Ndio.
Ya moyo yananitingisha sana, sasa hivi naona yametulia.
Yametulia. Mpe Yesu makofi. Na kuchoma na huko kwenye mbavu.
Kila kitu kimeondoka sasa hivi.
Patia Yesu makofi.
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana.
Ndio.
Nyanyuka, tazama mahali palikuwa na maumivu, wapi palikuwa na shida? Na uvimbe. Hata angalia huyu hapa tunamtoa uvimbe sasa hivi. Angalia. Toka uvimbe. Angalia uvimbe unatoka hapa eh. Angalieni. Angalia. Angalia. Hospitali shamwambia na uvimbe. Angalia ile nguvu ya Mungu. Njoni mwangalie, ona. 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 Unaona eh? Umeona? Angalia, msogeze, msogeze mbali na mimi mama. Msogeze mbali na mama.
Uzito.
Kimepungua uzito kwa maana kilikuwa kizito sana.
Ya, kilikuwa kizito.
Unasema tumboni kulikuwa na nini na baada ya maombi hapa tumbo limekuwaje?
Nilikuwa sisikii dalili ya kula.
Aha.
Ya.
Tumbo sasa unalisikiaje tumbo ukiligusa?
Ilikuwa kama jepesi kidogo.
Jepesi. Patia Yesu makofi. Sasa nataka tuje kwenye uvimbe, maana aliambiwa na uvimbe. Ili nikifika kwa mama pale ambao na wenyewe walikufanyia operation ujue mama unapona. Angalia huyu uvimbe ambavyo namna unavyotoweka hapa. Haleluya.
Amen.
Nataka hivi vitu kila mmoja aweze kujua kwamba miujiza ipo. Ndio maana nilifundisha kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba miujiza ipo. Angalia. Kumbuka amekuja na maumivu ya uvimbe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uvimbe alikuwa anaugusa. Sasa hapa uvimbe unaongea, nisikize vizuri. Hapa uvimbe unaongea. Unaona uvimbe unasema niache. Huu ni uvimbe. Lakini ndani yake unakuwa na sauti.
Acha.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini?
Asizae.
Asizae. Kwa hiyo ni kitu gani kiko hapa? Huu uvimbe ni nini mmeweka? Eh? Nini mmeweka? Nini mmeweka?
Asizae.
Ndio nini mmeweka? Ndio ni kitu gani hicho? Mmeweka asizae la sawa, ni nini kimevimba huku ndani? Ni kitu gani kipo? Eh?
Najua sisi.
Mnajua nyie? Sema ni nini? Sema ni nini? Kumbuka hospitali ni uvimbe. Lakini unaona uvimbe unaongea. Nataka tuweze kuelewa vizuri. Nikikwambia uje kanisani ama uje kwa Nabii Tesha uweze kujua hivi vitu ni maajabu. Haya, na utoa uvimbe. Na utoa. Na utoa. Na utoa. Na utoa uvimbe. Toka uvimbe. Toka. Huo hapo, huo, angalia. Bado. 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 Toa hiyo. Umeona? Ule uvimbe unatakiwa utoke. Kimbiza leseni tu. Toa! Toa uvimbe. Ndio. Toa uvimbe. Toa uvimbe. Toa uvimbe. Hujaenda kuleta mchanga bado unashangaa nini? Toa uvimbe. Toa uvimbe. Toa uvimbe. Toa uvimbe. Kwa kabla hujafanyia operation njoo kwanza kwa nabii. Kabla hujafanyia operation unatakiwa uje kwa nani?
Kwa nabii.
Ili nabii ahakikishe. Haleluya.
Amen.
Nabii ahakikishe kwanza. Ama akusaidie. Kabla hujapoteza gharama za hospitali, njoo kwanza kwa Nabii Tesha.
Amen.
Uvimbe toka, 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 toka kwenye kizazi. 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 Toka. Bado. Bado. Toa. Toa. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Haleluya.
Amen.
Kumbuka kesho nitakuwa na ibada maalum Ya ukombozi wa familia.
Amen.
Usiache familia yako. Ni ukombozi wa familia kesho. Angalia. Toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe. Toa, toa kwenye kizazi. Toa, pandisha hiyo. Hiyo tayari.
Amen.
Akiamka hapa mna kitu tena. Simama mpe Yesu makofi. Usilie. Tuambie tu vile ulikuwa ukibonyeza hapo ulikuwa unakutana na nini?
Nakuombea maisha marefu.
Unaniombea maisha marefu. Anasema ananiombea maisha marefu. Chapia Yesu makofi. Makofi, makofi, makofi. Nimekuambia uvimbe utakapokuwa unatoweka hapa. Njoo, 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 njoo tu mami, njoo mami, njoo, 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 njoo. Njoo tu, ananiambia maisha marefu saa hii. Ananiambia maisha marefu. Njoo, njoo, njoo tuambie namna ambavyo ulikuwa ukibonyeza hapo ulikuwa unakutana na nini? Unajua sio uvimbe tu wa kupima, alikuwa anaushika. Tuambie vile ambavyo uliteseka na uvimbe na uvimbe ulikuta tangu lini?
Nilikuwa nikishika hapa nahisi maumivu makali sana, ila sasa hivi sisikii chochote.
Bonyeza kabisa, tembea ukiwa unabonyeza. Tembea ukiwa unabonyeza, bonyeza, tembea kabisa. Kagua, kagua, kagua. Sijasikia makofi.
Sikia maumivu makali sana. Nikaenda hospitali kupiga ultrasound.
Ndio.
Wakaniambia nina uvimbe
Ndio. Uvimbe ulikuwa wapi? Walikwambia uko sehemu gani?
kwenye kizazi.
Ulikuwa ukipashika hapo ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Leo ukikagua, kagua tena.
Sisikii maumivu.
Usikii kabisa.
Amen.
Nini unamwambia Yesu?
Asante, ameniponya.